Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hii ni video ambayo bwana imeweza kupostiwa hapa. Hii ni video ambayo imeweza kupostiwa hapa na Juma Lokole, na hii ni kumbukizi ya Wema Sepetu alivyokuwa anampenda kwa dhati Aristote.
Alikuwa na bado anampenda.
Sema sasa ndio hivyo Aristote upendeki.
Nisema yani wote hawa ndio maana hata Aristote pia kwenye msamaha wake anasema kwamba mimi nakupenda, tuendelee kupendana hivyo hivyo, nakupenda na kuheshimu vitu kama vile. Lakini sasa sema tu ni kwamba kwenye lile swali, halafu unajua akatoka kupewa pesa na mtu fulani, halafu huyo mtu anakuja kuuliza kwamba hivi wewe kati ya huyu na huyu nani mwenye pesa? Sio kwamba anamchukia Wema Sepetu, anampenda. Sema sasa swali liloulizwa, Wema Sepetu na Irene Uwoya nani ana pesa? Unajua
na kwa kipindi hicho Uwoya ndo anamweka mjini.
Kwa sababu unajua hata ile ya Wasafi ile ya juzi ile wakina Juma Lokole wanampigia Aristote, anamwambia kati ya Wema Sepetu na nini, kwa hiyo Wema Sepetu Wasafi kwa nini rafiki, akacheka sana. Inaonekana pia na ni Wema Sepetu aliona kwamba
akasema kwa huyu anazidi kunifanyia interview, kunichafua. Yani kama vile Aristote alikuwa amedhamiria kuzunguka kila kituo cha habari kumchafua Wema Sepetu.
Lakini lakini hapo tarudi kwa Juma Lokole alisema kwamba na Irene Uwoya kwa sasa hivi Wema Sepetu unamzungumzaje Wema Sepetu kwa Irene Uwoya kuhusiana na masuala ya pesa?
watu walikuwa wanamuuliza,
Afu Aristote hakuongea chochote, alicheka sana. Kwa maana yake yani kucheka kule, yani ni swali ameulizwa. Ameuliza Fena nani mwenye pesa zaidi? Sasa yani huyu mlinganisha mtu na huyu, anacheka sana. Hiyo ya juzi kuulizwa kwamba Wema na Irene Uwoya vipi? Na kabidi ongeza kwamba huyu ana make range, huyu hapa ana request Uber, alafu huyu hapa account inasoma, huyu hapa account haisomi. Huwezi kulinganisha, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo yeye anamwongelea mtu ambaye alikuwa kwa kipindi kile alikuwa anampa pesa. Wema Sepetu ni mshikaji wake, lakini sasa hawapo tena, hawapeani pesa kama ilivyokuwa wanapeana zamani. Kwa hiyo situation ni kumuongelea, ni kuongea vile yeye ndio maana anasema kwamba mimi nilijua tu naongea tu kama kawaida, kama mtu wa vikao, mtu ambaye anaongea tu, yani mambo yake tu, napiga story, kwa sababu yani yeye tu ni mtu wa kuongea. Unaona kwa mfano kuna video moja kwenye page yake Instagram Aristote kwa ameposti ya alikuwa ni Wema Sepetu, ilikuwa ni shughuli si ya Irene si ya nani, walikuwa pale wengi wengi. Alafu Fred Mjabei kwa Wema Sepetu akaanza kunongoneza Fred Mjabei, akaanza kusema Wema anamdangia Fred, Wema anamdangia Fred, atakutoa dola, atakutoa dola. Kwa walikuwa wanapiga yani kama tu utani fulani hivi, nimeshafanya ambayo ishazoeleka kwa Aristote, lakini sasa hili si imekuwaje? Tuseme kwa sio shamchoka, si Aristote kuongea ongea kwake kule.
Tuangalie jamani hiyo video ambayo imeweza kupostiwa.
Pia Aristote nakupenda sana. Eh? Yaani nakupenda pia baby, yani Wema tabaki kuwa Wema Aristote. Kweli baby? Eh? Unanipenda kweli au unani enjoy? Wema unani enjoy, unipendi. Wema unani enjoy.
Enjoy baby.
Kweli? Eh? Kweli wewe?
Nakupenda kila siku.
Najua. Wema Aristote. Wema Aristote. Ah, hatari. Wema kumbe una dimples. Kumbe ukicheka una dimples. Una dimples Wema. Pua imenyoka Aristote. Alafu
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaona mapenzi ya dhati.
Walikuwa watu ni washikaji yani. Yaani shoti ni washikaji. Ndio maana mpaka watu wengine wamerudi tena wanachukua TBT wakiwa wanapika, wanapiga mastori nini nini.
Kwamba watu
ni watu ni washikaji kabisa. Lakini sasa ndio mambo tu yanabadilika. Kwa mimi nakuwa narudi pale pale kwenye msemo wako. Narudi pale pale kwenye msemo wako uliosema jana. Japo ulisema kwa kuhofia, lakini ndio mimi nilibeba sana kwamba Wema inakuwa kweli ana situation ambayo sio nzuri kiuchumi kwa sasa hivi.
Sasa kuona mtu ambaye anamjua ndio anaenda kutoa habari.
Pia anaendelea kuongelewa. Halafu wewe just imagine anakwambia nimeamka saa 11 nakutana hii habari. Mtu akaanza kulia, akaingia live. Akaanza kwa unajikuta kwa situation ulionayo, halafu mnakutana na mtu alafu wanakuzihaki. Alafu kiangalia mimi sikwaga hivi, basi maisha haya maisha unajikuta unaanza kulia kwa hasira kama zote. Hatari sana.
Au mgia sawa kwamba Juma Lokole leo Aristote kaingia chuo cha manispaa.
Kakutana na wenye mji.
Kwa sababu kwambia Wema Sepetu jamani ana nguvu, nyota yake ni kali mno.
Akamatiki huyo binti huyo. Ni hatari.
Wameonyesha watu wanampenda sana. Kwa wale mastaa wengine nasema hivi na mimi nikifanya tukio naweza nikasaidiwa hivi.
Wewe hamna kila kitu.
Ni bahati tu yani, lakini unaweza upepo tu sometime. Unaweza kusema kama na mimi nipende kama wewe.
Hivi nani mwingine ambao nchi nzima ilichechemaa kidogo? Nanili Shilole kipindi amepigwa na nanili
Kwa napigwa na Uchebe. Na kidogo nako alishtua shtua.
mpaka kila Zari asema nakupigia simu pokei.
Lakini ikawa tu ni kawaida ile. Ile si madamu zile damu zile kwa zinasababisha mtu anachanganyikiwa. Amemisa hivi. Kwa sababu Shura Uchebe kumbe Shura kama ameshatunza hizi picha. Alikuja nizitumie baadaye.
Kumbe Uchebe akaja kusema hizo picha za zamani
Za zamani miaka si miwili huko nyuma, eh. Lakini Shura akasema kwamba hizi siku nikija kuachana na wewe ndio itakuwa ni siku ambayo utazitumia.
nimepigwa jana.
Kwa akazitumia na kweli zikawa zinatisha, ikapigwa hivi jamani, alafu ni star mkubwa akapigwa na mwanaume. Bana, watu waliandika sana.
Watu wakasema eti Zari anasema kwamba hivi kipindi anasema nimekupigia simu Shilole upokee, pokea simu, pokea simu Shilole. Watu pale hivi wakasema yuko hospitali ana hali mbaya, tuko naye sisi huko hospitalini.
Ana hali mbaya. Na yeye of course alikuwa hospitali alidai kwa sababu hiyo siku pia alikuwa amepigwa pigwa nini.
Lakini sio kile sasa.
Sio ile sasa kile kipigo cha damu zile kwa ni za siku nyingi zile. Unakuta hata alijikwangua na chanuo nini hapo nasikia alipiga.
Amna, alipigwa.
Pasuka hatari sana.
Alipigwa sio alijikwangua na chana.
Hatari sana. Hatari
Wewe mwanangu, wewe unaonekana una support sana ukatili wa kijinsia.
mno. Hapana.
Sasa wewe mtu anapigwa alafu unasema amejikwangua na chanuo.
Kuna kushika shika tu ndugu yangu. Hatari sana. Tusiongelee sana mambo ya kupigwa. Tunaongelea ya Aristote na Wema Sepetu.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba msamaha kaomba na akaunti yake imechukuliwa dadeki, cheza timu wema wewe.
Kwa umeripoti
Sasa kwamba kabla jogoo hajawika. Hapo akakomea hapo hapo. Kwa sababu kwamba lakini bwana upendo hivyo vyote alafu usipendeke unachamba tu. Okay, kwamba lakini umependwa hivyo vyote lakini usipendeke bado unazidi kumchamba mtu.
Aristote. Usipendeke. Okay.
Kwa sababu kwamba kwa mie nahisi ni masihara kwa Aristote na utani, ila ndo hivyo limefanywa kuwa kubwa. Kwa sababu kwamba lakini hakumpa hela kama Irene ndo maana.
Okay, alikuwa tunamwambia nakupenda, lakini pesa haikutoka. Ndio maana ikatokea kutokea hayo.
Huyu mwingine anasema kwamba kichambo kilichompa Aristote leo, kwamba kichambo nilichompa Aristote leo mpaka kanitwanga block.
Hujatonga block maana kwa ndio wale wanaingia kwenye account hawajioni, hawamuoni, anahisi amepewa block, kumbe mwamba hayupo kabisa.
Kwa sababu mwingine anasema kwamba jamani, nahisi wewe majini ya Amina yameanza kukudhuru, maana upumui leo. Baba nenda katie ubani oe. Namwambia sijui Juma Lokole kwamba majini ya Amina yule Amina yule.
Kwa ndio alikuwa anamtafutaje?
Huyu mwingine anasema kwamba da kwa uongo hana gari. Kwani uongo hana gari? Mbona mnatufokea jamani? Aristote kasema ukweli. Anasema kwamba ni bora tu yeye akili anunuliwe gari dada Wema.
Okay. Akubali kwamba sina, lakini alishakubali.
Alishakubali.
Miaka miwili hatumii gari lolote, sasa hivi ana request Uber kwa miaka miwili. Ana kwenye mshemshe zake zote hivyo yani, hana ndinga.
Na kusema vile sio kwamba anahitaji msaada kutoka kwenu, ila amekubali kwamba alichokisema Aristote ni ukweli, lakini si sasa kama kitu cha kumtukania.
Cha kumtukania.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.